Unaongea na Volodymyr, unaongea na Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, sio Volodymyr Zelensky.
Ah, sasa wewe mwenyewe uko Ukraine, mimi nikajua ni Zelensky naongea naye. Wewe bwana.
Hapana, Zelensky yupo.
Eh,
Zelensky yupo, anapambania maisha yake.
eh.
Yupo Zelensky lakini.
Sawa, sasa.
Mimi niko huku Odessa, huku Odessa huku ndo niko huku.
Aha.
Ndiyo ndugu yangu.
Sawa, kuna taarifa ambazo kwa bahati mbaya sana hazijaweza kuonekana kwenye vyombo vikubwa hivi vyombo vyao vya BBC, CNN, Fox News, ma Al Jazeera, sijui na hivyo vinavyofanana hivyo, New York Times, hazijaweza kuonekana, lakini zinaonekana kwa wale wenye vyombo vya habari ambavyo ni tunasema ni nini, ni wana uhuru wao wa kutoa taarifa zao kokote bila kupendelea, kwa sababu hizo za huko kwenye vyombo vikubwa vya habari ni taarifa zenye kuchujwa, maana wao ndo wana control, yani wanataka wewe uone nini usione nini.
Ndio.
Lakini taarifa zilizoko ni kuwa hapo Kiev, hapo huko Ukraine mliko wewe huko Odessa, lakini Kiev mji mkuu wa nini wa Ukraine, kulikuwa kuna banka ambayo walikutana maofisa 200 wa NATO wa vyeo vya juu wakiwemo na wengine kama 30, 20 mpaka 30 hivi wa kutokea Marekani huko Pentagon.
Ndio.
Lakini taarifa zilizoko ni kuwa Vladimir Putin alipiga hypersonic hapo, na wanasema hizo banka ziko chini mita 400 chini, lakini hiyo hypersonic ilipigwa hapo, na baada ya kupigwa hapo ikaua hao wote wa ngazi za juu kabisa wa NATO. Lakini taarifa hizi hawaziongei hao ndugu zako. Sasa wewe kwa sababu huko huko na huyo ndugu yako Zelensky, mbona hamuongei? Mbona hamtupi hizo taarifa kuwa jamani, huku tumeuliwa maafisa wa NATO na zaidi ya maafisa 20 kutokea Pentagon na wenyewe wamekufa? Mbona hamtuambii ndugu zetu?
Sasa Mwakilembe tunawaambiaje? Sasa tukiwaambia sasa inakuwaje? Kwa hiyo hizo taarifa ni nzuri.
Ni mbaya eh?
Hizo taarifa Mwakilembe za NATO kupigwa huko nasikia jumla ni 250.
250 kumbe.
Jumla ni 250. Mwakilembe, Ukraine ni nchi ambayo ina maandaki ambayo ilichimbwa. Mwakilembe, Ukraine sio nchi, hatukuwahi kuwa na nchi inaitwa Ukraine miaka ya nyuma mpaka mwaka 1917 ndipo pale ambapo basi kuna kanchi kakaitwa Ukraine.
Okay.
Tena baada ya kupewa baadhi ya maeneo na Urusi, Ukraine haikuwahi kuwepo. Kwa maana wanasema Urusi kavamia Ukraine na Ukraine sio nchi.
Mm-hmm.
Hapana, Ukraine haikuwahi, hatukuwahi kuwa na nchi hata Ukraine ni history subject. Hatujawahi katika historia, kurudi kwenye modern history ama kwenye ancient history, we have never having any country by the name of Ukraine.
Okay.
Hatujawahi kuwa nayo hiyo nchi. Kwa hiyo ni nchi ambayo imekuja kuanzishwa kisiasa baada ya vita vya kwanza vya dunia mwaka 1917 18 ndio ikaundwa hapo kipindi hicho, ikiwa kama vile ni sehemu ya Urusi.
Mm-hmm. Mm.
Ni sehemu ya Urusi.
Mm-hmm.
Majimbo kama Kharkiv, kama majimbo Kherson yote hayo, Zaporizhia, Donetsk yote kwa ujumla, majimbo yote hayo ni majimbo ya upande wa Urusi mpaka hii sehemu ya Odessa. Ni Odessa wameita Odessa ni jiji, ni sio jiji lile, ni mji. Isipokuwa sasa baadaye wazungu sema ni jiji, lakini ni mji wa upande wa Urusi.
Mm-hmm.
Makamu nafahamu historia yake pale. Kuna sanamu pale, si ndio?
Yeah. Ndio.
Kuna sanamu pale. Kwa hiyo kipindi cha Soviet wakiwa wako vizuri madarakani miaka hiyo, ndipo ambapo umoja wa Soviet wa kina Vladimir Lenin miaka hiyo 1924 ameaga dunia za Lenin.
Mm. Mm. Mm.
Baadaye wakaingia kina Joseph Stalin miaka hiyo.
Mm-hmm. Mm.
Kipindi vita baridi vimekomaa, vita vimepamba moto, ndio kipindi ambacho Mwakilembe Urusi walichimba maandaki makubwa sana.
Mm-hmm. Mm.
Chimba maandaki makubwa, yako mengi, maandaki makubwa sana. Hizo benka zilichimbwa maalum kwa ajili ya kuhifadhi watu in case or in anyhow vita vikitokea kati ya Urusi na Marekani, kati ya mashariki na magharibi.
Mm-hmm.
Vita baridi ambavyo vilianza 1945 ndio akachimba hayo maandaki.
Mm-hmm.
Sawa? Hata maandaki yale baada ya Urusi, baada ya Ukraine kujiondoa 91 ikawa nchi huru kwa kupewa msaada na Marekani na Uingereza, yale maandaki yakabaki kwa Ukraine.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sio tu maandaki Mwakilembe, kuna mpaka mandege ya zamani yako kule. Mpaka meli vita yako kule. Ukraine kuna malighafi nyingi, kuna masalia mengi sana ya Kisoviet, kwa sababu nchi pekee ambayo iliaminiwa ni Ukraine. Sasa maandaki hayo manyang'ao ndio wanayatumia hayo maandaki.
Okay.
Wanajificha nayo maandaki. Wamo huko nayo maandaki, wamejaa huko ndani. Sasa kuanzia mwezi wa kwanza Urusi alianza kutumia mabomu yake yale mazito mazito. Yale ambayo likipigwa ngoma kwenye gorofa, gorofa inashuka chini. Yale.
Hypersonic hiyo.
Alianza kutumia yale hiyo hypersonic maalum kwa ajili ya kuwafukunyua wauni ambao wamejificha under the ground. Kwenye mabenka, kwenye maandaki hao. Kuwafichua wauni, na yale ni maalum kwa ajili ya kushambulia maandaki. Wanafanana na ambao inaitwa Mother of all bombs, Moabu ama Moabi. Hilo la Marekani aliitumia kuwashambulia wa Taliban mwaka 2018 kwenye mapango kule Taliban kule. Umeona? Sasa hayo ndio Urusi pia nayo mengi kama hayo ambayo ameyatumia hivi karibuni nchini Ukraine kuwafukua wauni wa NATO ambao wamejificha kwenye maandaki mbalimbali hapo nchini Ukraine.
Okay.
Taarifa hizi hazijatangazwa kwa sababu ni kama wamezikiwa huko, alafu pia vile vile Mwakilembe, mapigo makubwa kwa Ukraine huwa watangazi. Ila ukisikia Urusi kapigwa ndio vyombo vyote vinakuja sasa, lakini Urusi akifanya jambo wao walifanya waoni, wanakuwa ni vipofu, wamevaa miwani ambao walifanya waoni. Lakini unaambiwa jumla wanajeshi wasiopungua na wafanyakazi wa kawaida 250 wamelamba mchanga, wamelamba mchanga. Kwa sababu na ndio maana Mwakilembe nasema hivi Mwakilembe, huyu Zelensky, huyu Zelensky sawa, anakuwa anajiamini kwa kiasi gani kwamba anaweza eti baadaye akaja akarudisha yale majimbo. Unajiamini vipi kwa mtu kama Putin? Taifa la pili kama sio la kwanza duniani kwa ubora wa kijeshi, mtu ambaye, nchi ambayo imezoea vita, nchi ambayo katika historia haijawahi kushindwa vita kizembe, nchi ambayo ina jeshi lenye nidhamu, wabishi, wafua vyuma, wana uchumi wao ule.
Yeah.
Mwakilembe, unajua nani, Urusi angetaka kuwa taifa kubwa angekuwa tu.
Ni kweli.
Sema hataki, angekuwa tu taifa kubwa. Na ana akili na yule yule na Mchina, Mchina akiwa makini sana na Urusi. Mchina maana akili anayepewa akili unajua Mwakilembe, Mchina hana akili ya kutawala dunia.
Yeah, ni kweli.
Kwa naambia watu na mgonja, naambia watu kwenye group kwamba Urusi hana ile mipango mikakati ya kutawala dunia, hana ile mipango. Anaenda ovyo ovyo, anaenda ovyo ovyo, lakini hana mipango ya ku dominate the world. Sawa? Na uchumi wake yuko vizuri. Lakini sasa zile siasa za dunia hazifahamu sana, zinampa shida sana China, siasa za dunia anapata shida sana. Lakini Urusi anafahamu. Anafahamu katika historia miaka ya nyuma Umoja wa Ulaya walishakaa kikao 1840 na kitu hapo, walishakaa kikao wazungu, unaitwa San Stefano Treaty, wakasaini mkataba kipindi hicho muda mrefu kidogo Mwakilembe. Kwa hiyo ukiangalia ni wazi kwamba kati ya Urusi na China, Urusi yeye anafahamu siasa za dunia, lakini China bado bado hafahamu vizuri. Kwa anayempa akili China sio mwingine, ni Urusi ndiye anayemsaidia. Kwa ndugu yangu Mwakilembe, ndivyo jinsi ilivyo, ni kweli. Kipigo kimetembea na vipigo vingi sasa watangazi, vipigo vinatembea kila siku watangazi. Nilikuwa naangalia Mwakilembe hapa kwenye moja ya taarifa hapa inasema kwamba sasa hivi baadhi ya raia ya Ukraine wana hali mbaya sana barani Ulaya. Kwa sasa baadhi ya mataifa ya Ulaya yanafikiria kuwarudisha raia wa Ukraine nyumbani kwao.
Nyumbani ambako kuna vita.
Ambao kuna vita, rudi kwao kwa sababu hali imekuwa ni ngumu kidogo.
Sasa kwa nini? Maana wanyang'au bwana, kwa sababu nakumbuka hata ile wale walioenda Poland wakasema tena wanawaanzishia utaratibu, wanatakiwa walipe kodi za nyumba.
Sasa hali ngumu, hali ni ngumu, kwa lazima walipe kodi.
Si ndo wanasema wanapendana mpaka wanaamua kumsupport huyu Poland, ndo anaisupport tena nani Ukraine inaendelee kupigana.
Poland yenyewe ile pale na Ukraine walikuwa na shida kabla. Fahamu tu kwamba Poland na Ukraine hapo kabla, Poland na Ukraine walikuwa wanagombania mipaka.
Okay. Mm.
Na huo mgogoro hujaisha mpaka leo.
Mm.
Na Poland yule sio mtu wa kumwamini sana, aaminiki yule, ndio maana nani akina Adolf Hitler waliipiga ile.
Mm.
Na nchi ya kwanza kupigwa vita vya kwanza vya pili vya dunia ni Poland.
Okay.
Sawa?
Mm.
Na nchi ya kwanza kupigwa endapo vita vikiibuka ni Poland. Anatakiwa apigwe. Pale wamejaa Wayahudi wa michongo michongo. Pale wamejaa Wamarekani, wawekezaji wako pale wa kutosha. Kuna Wamarekani wengi sana wameshika uchumi wa Poland wako pale. Na ndio maana Mwakilembe, mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe, nchi ambayo inaongoza sawa, kwa kuwa na Ukraine wengi ni hiyo Poland.
Mhm. Mm.
Sawa. Na nchi ambayo inaongoza ukiachana na Ulaya, ukiachana na Urusi, maana Urusi inaongoza, Urusi na milioni 5.
Okay. Mm.
Kuna wa Ukraine milioni 5 nchini Urusi. Kwa hiyo Urusi ndio nchi ambayo ina Ukraine wengi zaidi kuliko nchi yote duniani, lakini kwa Ulaya ni Poland.
Mhm.
Sawa? Nchi ambayo silaha zote zinapita mamluki na nini ni Poland.
Mm.
Nchi ambayo wanajeshi wake wengi wako nchini Ukraine ni Poland.
Mhm.
Uje Estonia kidogo, Lithuania kidogo, uje Uingereza kidogo, Marekani pia ni wengi. Sawa? Mpaka wanawake wengine wameenda vitani Ukraine kule, wanawake kutoka Poland wako nchini Ukraine.
Mhm.
Umeona? Kwa ni nchi ambayo ukiachia ambayo kwamba Ukraine inatumika kudhoofisha uchumi wa Urusi, kuidhoofisha Urusi kijeshi, pia vile vile Poland inatumika kudhoofisha uchumi wa Urusi vile vile. Pia Mwakilembe, Poland hapo ndio sehemu ambapo kuna rada ya NATO.
Mhm.
Kuna satellite ya NATO.
Mm. Mm.
Lakini Poland hapo hapo ndipo ndio sehemu ambayo kuna kambi kubwa kijeshi ya NATO. Hapo ndipo ambapo zipo ndege za NATO ambazo zinazunguka bahari nyeusi, ziko pale Poland.
Mhm.
Mipango yoyote inayopangwa kuishambulia Urusi, kufanya figisu, ugaidi inafanyika wapi? Poland.
Poland.
Mwakilembe, sio nielewa hapo? Kwa hiyo ukitoa Ukraine alafu nchi ambayo inapenda ipate kwa kipigo, ile kipigo vizuri ni Poland, in case vita vikaibuka.
Nakupata. Mm.
Baada ya Poland anatakiwa ile kipigo Muingereza.
Mhm.
Habari ndio umemaliza hapo. Alafu baada hapo Mrusi anataka amfuate Marekani kule kwake. Amfuate kwake. Amfuate, yani akishapiga Poland, akipiga Uingereza, maana Mjerumani huyo atawaachia vijana.
Eh, eh.
Atawaachia vijana waingie Ujerumani pale. Yeye kama yeye Urusi aachie vijana kama kina Prigozhin hawa, kina Dmitry Peskov hawa, watoe maelekezo waingie wapi?
Vijana watadili naye. Eh.
Waingie hapo hapo Ujerumani.
Na huyu nani Kadyrov.
Alafu yeye kama Urusi sasa wakina Kadyrov, Ramzan Kadyrov, yeye Urusi na kina Shoigu wale waelekee, wapeleke mizinga kikosi Alaska, wasikie waingie Marekani.
Eh, eh.
Hamna rangi kupata kuona.
Mm.
Kwa hiyo Mwakilembe, mambo ni kama yalivyo, ndio hivyo.
Mhm.
Taarifa hizo zisikia Fox News au Al Jazeera au BBC au CNN au ABC, taarifa hizi hawezi kuzitangaza sababu ni za kweli kabisa, wanasikilizia maumivu.
Mm.
Na Mwakilembe, sio hizo, zipo taarifa nyingi sana, viko vipigo vingi sana vinaendelea, lakini kule mbele kwenye upande wa uwanja wa mashambulizi hakuna mwandishi wa BBC, hakuna mwandishi wa Al Jazeera, hakuna mwandishi wa Fox News, hakuna mwandishi yoyote ambayo yupo kwenye front line uwanja wa vita nchini Ukraine.
Mhm. Mm. Mm.
Hakuna.
Mm.
Zaidi ya waandishi binafsi wa wanajeshi ndio wako kule.
Okay.
Kwa taarifa hizi hawana inavyotakiwa, wako nyuma ya muda.
Mm. Mhm.
Makaya mimi yangu ni hayo.
Ah, mimi nakushukuru ndugu yangu, maana hasa
Mengine ni mengineyo.
nikasema mbona hawa jamaa wanapigwa alafu wako kimya.
Hawezi kutangaza, hawezi kutangaza.
Ah, sawa bwana.
Utatangaza maumivu Mwakilembe?
Eh,
Hawezi kutangaza maumivu.
eh, ni kweli.
Wanaumia, wameshashindwa vita, wanaumia. Mbona Umoja wa Ulaya wana hali mbaya kiuchumi watangazi?
Aha, aha,
Benki kubwa ya Ulaya ile ya Swiss Credit ile imefilisika, umesikia wanazungumzia sana.
eh,
Imefilisika ile.
hapana. Mm,
Benki kubwa Marekani inaitwa Republican, ukiachana na Bank of America. So benki kubwa ni Bank of America, ndio wanaitegemea sana.
eh,
Lakini Republican pia bado imeshakufa.
eh,
Hawatangazi mambo mengi sana, watangaza.
Sasa kutangaza Mwakilembe kila kitu itakuwaje? Si hatari sana hiyo?
Kikuwa mbaya.
Ni hatari sana. Kwa hiyo Mwakilembe, vita vinavyoendelea hauwezi sikia kila kitu kimetangazwa, lakini wazi kwamba wanajeshi 250 wameshateketezwa huko. Na habari wanayo ila hawataki kusema.
Na sio tu wanajeshi, maana ni maafisa wa ngazi za juu wa NATO.
Si wako huko chini walikuwa 97 hapo nasikia chini Ukraine hapo.